Ndugu zangu na dada zangu wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Nashukuru kwa kuwa nimejua kweli habari zenu zikiwa nzuri, Yesu Kristo ni mtawala katika maisha yetu. Pia nami mzima nampenda Yesu kwa kuwa yeye ndiye ameniokoa na amenifanya vile nilivyo siku hii ya leo. Kwa hivyo tumwambie huyu anastahili, anastahili kuabudiwa. Asanti Jehova Mungu wetu na Baba wetu, ni asanti kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni mwenye hekima, wewe ni Mungu katikati ya miungu. Wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ni asanti kwa kuwa uko pamoja nasi katika somo letu siku ya leo. Ufafanuzi wote katika akili zetu, wewe ndiye utaleta jawabu la somo letu siku ya leo. Utatufundisha kila mmoja na tutatoka na kuelewa kuwa wewe ni Mungu uishivyo kama uishivyo milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Karibuni sasa tuendelee katika mafundisho yetu kipindi hiki na wakati huu mzuri. Mungu ameona unatufaa tusikize sauti yake kutoka kwa neno lake, kwa sababu neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Aliliamulisha liandikike ndani ya wale watu wameandika kutoka mwanzo hadi Ufunuo, ili hiyo sauti ijifunze na vizazi na vizazi. So neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Elewa hiyo na uendelee na kulitumainia kama sauti ya Mungu. So tuingie kwa kuelewa hii sauti ya Mungu ndani ya neno lake katika kitabu kinachoitwa Biblia. Alichokiandika yeyote alitumiwa ujumbe na Mwenyezi Mungu. So tuanzie kwa kuelewa tujifunze nini siku ya leo. Je, uko tayari kuufanya mwili wako hekalu au kanisa la Mwenyezi Mungu ndani ya Yesu Kristo kabla sheria kuu ulimwenguni? Mungu atusaidie kupata ujumbe huu siku ya leo na kuutafakari na kuulinganisha na yale yanayoendelea ulimwengu kote, ili tuelewe Mungu angependa tukue tumejipanga vipi, ama ukue umejitayarisha aje kwa ujio wa mwanawe Yesu Kristo. Tuanzie hapo. Je, uko tayari kufanya mwili wako hekalu au kanisa la Mwenyezi Mungu ndani ya Yesu Kristo kabla sheria kuu ulimwenguni? Tuangalie katika kitabu cha Revelation ama Ufunuo 20:15, na nitaanzia hapo 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. The death and the Hades were cast into the lake of fire. This is the second death. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. And anyone Not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Hii kitabu ya uzima ni ile unapokuja kwa Yesu unamuelezea, livute jina langu kwenye kitabu ya mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Hapo ndio jina lako linaandikika katika hiki kitabu kinachoongelewa hapa. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. So tuendelee katika Revelation 21, tuanzie 1 hadi 8. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na wao. Kumbuka ndivyo Yesu Kristo alivyotumwa hapa duniani. Ndiyo anaitwa Imanueli. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo kupitia Yesu Kristo ndiyo tutaweza kukaribia kiti cha enzi. Bila Yesu Kristo hauwezi karibia kiti cha enzi, na jina lako halitakuwa limeonekana katika kile kitabu tumekisoma pale mwanzo katika Revelation 20:14, 15. Tuendelee. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amin na ni amin na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yesu kumpokea ni bure, hakuna malipo. So mpokee Yesu Kristo ili upate huu uzima unaoongelewa na huu mstari wa 6. Upate kupata hii kiu na uikate katika Yesu Kristo. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bila waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Yeah. We continue. Tuendelee na kujua zaidi. Tuende katika kitabu ya Romans 13, Romans 13, Warumi 13 Anzia mstari wa 10. Pendo halimfanyii jirani neno mbaya. Yaani ukiwa na pendo hauwezi mfikiria jirani yako mabaya. Hauwezi fikiria ni yeye anakuroga. Hauwezi fikiria ni yeye anakutakia mabaya. Yaani pendo ukiwa nalo halimfanyii jirani neno mbaya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Na kuzivaa silaha za nuru kama ilivyo husika na mchana na kuenenda na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Let us walk properly as in the day, not in revelry and drunkenness, not in lewdness and lust, not in strife and envy. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to fulfill its lust. Elewa hapo, tukiendelea, kweli mwili wako unafaa kuutawala, umtumikie Mungu katika Yesu Kristo. Ndiyo sababu siku zote tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. So tuingie katika Wagalatia 5 kuanzia 16. Tuanzie hapo tusikie. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Shika hapo, tukiongozwa na Roho hatutakuwa chini ya sheria hata inayokunja ulimwengu huu. Kwa nini? Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyo kwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Tukirudi pale 21, uangalie haya mambo kwa saa hii vile yameshika mwendo, vile yameshika kasi katika ulimwengu. Utagundua tuko wakati upi, ili ukue mtu mwangalifu katika chochote unafanya, katika chochote unafikiria, katika chochote unatenda, utakuwa mwangalifu. Saa hii haya mambo tumesoma hapa juu 21 kurudi juu yanatendeka wazi bila aibu, bila aibu. So tuendelee na kujua zaidi. Sisi tunatakikana tutende mambo yetu vipi. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, Utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unapofuata haya mambo tumeyasikia 22, 23, hauwezi kuwa chini ya sheria hata ile inayokuja ulimwengu, utakuwa mshindi. Nao walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Unapofuata hayo yako 22, 23, basi umekwisha kuusurubisha mwili wako pamoja na Yesu Kristo kutangaza kuokolewa katika ulimwengu huu. So katika tamaa za mwili zinamsurubisha Yesu. Kukataa tamaa za mwili, basi Yesu Kristo anatangaziwa na wewe katika ulimwengu kote kwa kuhubiri Injili inayoleta uzima. So tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Mungu atusaidie sana. Tuishi kwa Roho na tuenende katika Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Let us not become conceited, provoking one another, envy one another. So kama utajivunia, jivunie kuwa na Yesu katika moyoni siku zote. Kuokolewa katika Yesu Kristo. Jivunie kama utakuwa na majivuno, jivunie kwa hayo. Nashukuru tutakomea hapo. Mungu ni mwaminifu katika yote na atatusaidia, atatupigania. Wewe uko hapo unayejitahidi, je, umempokea Yesu? Na pia unausikia uwepo wa Roho ndani yako? Kwa sababu bila huwezi kushuhudia ulimwenguni. Yaani omba kujazwa na Roho Mtakatifu, wewe uliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Tumshukuru huyu Mungu. Baba wetu na Mungu wetu, ni asanti kwa neno lako, neno lako lililo hai kweli, tunda lako ndani yetu kwa Roho Mtakatifu tutalitendea kwa kuonyeshana Yesu Kristo anayetawala ulimwengu huu. Hatutakuwa chini ya sheria. Ni asanti kwa kutueleweza na kutuelimisha maisha yetu ya kiroho vile yanavyofaa kuwa. Katika jina la Yesu Kristo tusaidie kutendea kazi kile tumejifunza siku ya leo. Wewe ni mwaminifu kwa yule anajitahidi kukutumikia wewe Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you so much. Subscribe, share and comment. We preach good news, gospel of salvation together. God bless you all. Hallelujah. Amen.